Good morning, good morning my people. Ndio nimeamka tu, nataka kuanzana na usafi, na nimesema before nianze usafi wangu, let me wish you a Merry Christmas. Inaanza leo, huwa tunasema kule ushago, leo tarehe 24 ni sikukuu ya watoto. Wishing you a best Christmas. Kula, enjoy, cheka, furahia na maisha isonge mbele, tufunge mwaka pamoja kwa amani, si ndio? Karibuni sana kwa chaneli yangu. Ikiwa bado hauja subscribe, unangoja nini na tunafunga mwaka? Wacha tufunge mwaka kwa upendo, na upendo wenu tu ni kunisupport kwa kusubscribe pale chini. So guys, mimi sina hata mengi ya kusema. Nimeona nitengeneze hii video kwa Bella, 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 Pastor Jay's wife. Pastor Jay's wife. Unataka kufanya nini? Unajua saa hii maneno ya kuhit around the bush. Eh? Wanasemanga aje? Beating around the bush. Eh? Maneno ya kubeat around the bush wachana nayo. Just hit the nail on the head. Kitu ya kwanza, Pastor J umesema alikuwa anatoa videos, ukiposti anataka uko na videos tano, ukitaka kuposti anatoa, ukitaka kuposti anatoa. Mbona hajatoa hiyo? Mbona hajatoa hiyo ya kibinafsi yako hiyo yenye unalia kwa mtandao? Unalia nini kwa mtandao? People know shida zenye mmepitia. Na sisi tumejua mlikuwa mmenyamaza, labda mnakuja na mazuri. Sasa tena unakuja na machozi Disemba. Eh? Machozi tulikuwa tunalia wakati wa kina Tycoon walikuwa wanakusumbua. Saa hii watu wetu walikuwa wamepotea kina Miriam nani. Saa hii mko nao, hata kama Miriam ako hospitali, you have them. Hawako msituni. Hata kama mnakula mashida gani. Hiyo uji ndio mtasaidiana tu mkunywe. Yale maisha ambayo unatamani yako ya zamani, yale ambayo ulikuwa ndani, hayakuwa maisha yako. Sio maisha yenye Mungu alikuwa amekupea. Ile maisha stable ulikuwa ndani, yenye ulikuwa unaenda kwa fridge unatoa yogurt unapea mtoto, haikuwa maisha ya kwako. Kwa sababu kama ingekuwa ya kwako bado ungekuwa umeretain. Lakini mtoto wako huyo Lucky, sababu yake ya kupotea ilikuwa umjue Mungu ni nani. Na Pastor Nancy ndiye alifanya mkajua Mungu ni nani. Kwa sababu kama angekuwa Pastor Nancy, kama angekuwa Lucky, hata Pastor J angekuwa anajua mlimani ni wapi. So you have to thank God, not crying. Wewe Pastor J anakupenda sana. Anakupenda. Kuna watu huku nje hata hiyo jina sweetheart hakunanga. Unasikianga tu nani, nani. My friend, mimi nipate mwanaume kuni tu jina kazuri na anipende tu. Mimi nashiba. Maybe watoto ndio nitashughulikia. Na mimi siwezi toa machozi nalia, my friend. Kwa nini unalia? Unajua wanasemanga huduma si ya mama yako. Ministry of God si ya baba yako. Ni kujituma na kujitolea muhanga. Ukipata ulikuwa na mali, hiyo mali ulikuwa nayo before mjue Mungu ni nani. Kwa sababu kama hiyo mali ingekuwa ya Mungu, nimesema ungekuwa nayo bado. Lakini haikuwa ya Mungu. Sasa Mungu sasa ndiye wakati wa Mungu kupea mali yako, kwa sababu ya Mungu haishangi. Hata mashetani waingilie ndani aje, ya Mungu haiwezi isha. Sasa penye tunaelekea sasa, Mungu anaenda kurestore, kupea yako ya Mungu. Ayubu kila kitu ilienda, watoto, bibi, mali zote zilienda. Na ile imani alikuwa nayo kwa Mungu, hakukata tamaa. Alizidi kumwabudu Mungu, alizidi kumwaminia Mungu. Alikuja akambadilishia kila kitu, kila kitu ilirejea maradufu.
Sasa wewe ndiye Ayubu. Kila kitu inarudi sawa, na kile ambacho kinaenda kurudi ni kutoka kwa Mungu, hakitakuwa na mwisho. You must be happy for that. Sio uanze kulilia vitu za zamani zenye zikuwa za kwako. Alafu pia watu wenye mnatuwekea premiere, Bella be kama Senior Dev, weka premiere wakati unajua unaweza kuwa kwa hiyo premiere, utujibu maswali zingine, kwa sababu hatutakuwa kwa premiere watu wanaulizana maswali na hakuna mtu wa kujibu. Kuwa kama Senior Dev anakuwa premiere, unaona ana type kitu pale, eh? Ama akiweka video next unapata anafanya explanation what happened, vile watu hawaelewi kunaendanga aje, watu hawaelewi kunaendaje. Sasa watu wameshinda kwa comment section, mimba ball, haikutoka, kawa pale kwa next video. Kama hutakuwa premiere, next video make sure ume clarify, uliza director watu walikuwa wanasemaje kwa premiere, au kueleza walikuwa wanaulizana hivi hivi hivi. Kuja kwa next video explain. Don't cry. Why are you crying? Maswali ingine tunashindwa kujibu kwa comment section. My friend, wewe hujakula shida. Oh, hujakula shida. Hey, Bella. You have a man who supports you. My friend. You have a man who supports you. You have a man ambaye si wa kichapo. Si wa kichapo, Bella. You must respect Jay. Wewe ungekuja tu straight forward, ukuje live, useme my people, nataka kwenda kutembelea wazazi ni Christmas. So mnifanyika kitu sina kitu. Ama my people, my children are dying. Do something for me, my people. Tuelewe, sio kuja kwanza kulialia. What are you crying, my friend? Don't be playing with our minds. Come online. Say, my people, my children are suffering. Hata mtoto amekuwa mgonjwa, sijampeleka hospitali. Please, anybody, well wishers. Sio watu wote wako na roho moja hivyo. Kila mtu ako na roho tofauti. Kuna mwenye atakurushia ka 200, kuna mwenye ataongea matope, lakini at the end uko na kwa M-Pesa umefikisha 1000, upelekee mtoto hospitali, ununue hapo unga, kama ni moja ya chapati, upike chapati watoto wakule. Don't cry. Ukiwa ndani ya huduma unasikiaga wimbo ikisema, I surrender my life to Jesus, I surrender all. Eh? I surrender my belongings to Jesus, I surrender all. Wewe uliamua kila kitu ni kwa Mungu. So Mungu na yeye wacha afanye kazi yake, atakupa kila ambacho unahitaji. Sawa sawa. Are you okay? Bella, are you okay? Yes. Don't cry cry online. Why are you crying online like mtu mwenye umepagawa akili? Don't cry. Mashida ziko, my friend. Sisi wengine tukikwambia mashida zetu, utakaa chini useme we. Better my mashida. Better my mashida. And good thing uko na Mulamwah, uko na shemeji. Uko na shemeji Mulamwah. At least yeye hana unegativity, at least anakupa moyo, anakupa moyo. This time ndio inafaa ukuwe na Jay umsaidiane kimawazo, maana maisha pia inakuwa ngumu. Sasa unataka kwenda kwenu kupea watu wa kwenu, mamako anaugua kansa, unataka tena kumpea mizigo gani, mastress gani? Hmm? Hiyo familia yenye unataka kwenda unasema anti yangu wao gari nini, watakusengenya, my friend. Ogopa familia. Relatives, ogopa relatives, every stranger. Sasa ndio anaenda kukalia vizuri, ndio atakupea stress, more stress than ever. And then uanze kusema I wish hata ningekaa tu. Eish, nonsense. Be strong bwana, kuwa na imani, mambo itabadilika. Mtume amekupromise by saa 6 mambo itakuwa inataka kuwa mzuri. So you believe in God, itatendeka. Aiya.